Duniani kuna nchi kama 50 zinazozalisha kahawa. Afrika ina nchi 25 zinazozalisha kahawa na Tanzania ikiwa ni mojawapo. Kwa sisi kama nchi tulijiunga miaka mingi sana kuwa memba wa EACO. Lakini hapo katikati ushiriki wetu kwenye taasisi hii kidogo uliyumba. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Miaka mitatu iliyopita alitupa maelekezo kuhakikisha kwamba kama ulivyo mpango wa serikali kulifanya zao la kahawa kuweza kushika nafasi yake katika nchi hii, ni lazima tuondoe matatizo yote yaliyokuwepo. Kwa hiyo serikali ilirudisha membership yake na kulipa stahiki zake zote kwenye taasisi ya EACO, na sasa sisi ni active member wa EACO. Mwaka juzi nilishiriki kikao kilichofanyika Kenya cha G25 kama waziri wa kilimo wa Tanzania, na sisi tukiwa tumerudisha membership yetu. Mkutano huu hufanyika kwa mwaka mara moja katika nchi wanachama. Mwaka juzi ulifanyika Kenya, mwaka jana umefanyika Uganda. Sisi kama nchi tuliomba kuhost mkutano wa G25 mwaka huu. Na zipo sababu kwa nini tuliomba kuhost mkutano wa G25. Nawashukuru EACO, na hii ni taasisi mojawapo ya African Union, wakatukubalia, na sasa Tanzania itakuwa mwenyeji wa mkutano mkubwa wa Afrika wa kahawa tarehe 21 na tarehe 22 Februari. Mkutano huu utafanyika Dar es Salaam. Lakini tunataraji viongozi kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Kutakuwa kuna heads of state watakao kuja kushiriki, lakini mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa nini ajenda ya Afrika na kahawa inachukua nafasi yake? Sisi kama nchi, uzalishaji wetu wa kahawa umeongezeka kutoka tani 34,000 mpaka tani 85,000 mwaka jana. Na mauzo yetu ya nje ya raw coffee yameongezeka kufika zaidi ya dola milioni 100 na 230, kutoka dola milioni 100 kama na 40 tumefika dola milioni 230 sasa hivi. Lakini duniani biashara ya kahawa thamani yake ni dola bilioni 500. Thamani ya biashara ya kahawa ni dola bilioni 500. Afrika ambayo ina wazalishaji 50% ya wazalishaji wote wa kahawa duniani, katika hiyo dola bilioni 500, Afrika tunapata dola bilioni 2.5. Sijui mnanielewa, lakini tunapata dola bilioni 2.5. Na sababu ni nini? Sababu kubwa inayofanya Afrika kupata kiwango kidogo cha fedha zinazotokana na biashara ya kahawa ni kwa sababu Afrika inazalisha kahawa ghafi na kuiuza kahawa ghafi nje. Afrika inayopata bilioni 2.5 dola yenyewe inaagiza kahawa 12% ya bilioni 500 ambayo thamani yake ni zaidi ya dola bilioni 6. Yaani tunauza bilioni 2.5 lakini tunazoagiza zina karibu dola bilioni 6 kama Afrika yote. Sijui tumeelewana jamani? Sasa tumetoka kwenye mkutano wa CAADP ambako tumekuwa na Kampala Declaration na strategy ya Afrika ya miaka ya mpaka mwaka 2035. Tutakuwa na declaration ya Coffee Februari ambayo ita-align na CAADP plans. Na moja ya lengo ambalo tumejiwekea kama nchi 25 za Afrika zinazozalisha kahawa, tunataka angalau katika kipindi cha miaka 10 ijayo 50% ya kahawa inayozalishwa Afrika iongezewe thamani Afrika na ifanyike biashara kwa kutumia free trade, makubaliano ya Jumuiya ya Afrika kuwa na biashara huru, tuweze kutrade wenyewe. Yani badala ya Tanzania kuimport kahawa kutoka nje ambayo tunaitumia kwenye cappuccino, basi tuongeze thamani kahawa yetu, tuuze miongoni mwetu, lakini vile vile to trade among ourselves. Hii ndio new agenda ya African continent kwa ajili ya zao la kahawa, kwamba Afrika inahitaji ku take the stake inayostahili kwenye zao la kahawa. Na sisi kama Tanzania tumeanza kuchukua hatua. Tumeanza kuchukua hatua kwenye swala la uzalishaji. Kwa mwaka tunasambaza miche zaidi ya milioni 20 kwa wakulima bure, na hii ni ruzuku inayotolewa na serikali kwa wakulima wetu wadogo. Sasa hivi serikali imemaliza kufanya usanifu na upembuzi wa kina wa kukirevive kiwanda chetu cha Tanica. Kiwanda cha Tanica kilijengwa na Mwalimu Nyerere, na ukanda wetu huu wa Afrika viwanda vya instant coffee viko 7, na kati ya hivyo viwanda 7 Tanzania tunacho viwili. Tanzania tunavyo viwanda viwili vya instant coffee. Kwa hiyo hatua ya serikali sasa ni kuangalia namna gani tunaongeza thamani ya kahawa tunayozalisha ndani ya nchi na kwa ajili ya kutrade among continent. Kahawa ni moja ya zao ambalo ni high value crop. Ajira za kahawa zinatengenezwa shambani, hiyo ya kwanza. Kuna watu wanaitwa roasters, si ndio? Ikitoka kwenye wakaangaji, wakitoka wakaangaji kuna wale wanaobangua. Wanapobangua wana ile kufanya grading, wanafanya kusaga, kutengeneza, kufanya packaging, kumaliza kufanya packaging, kuweza kuuza kwenye migahawa. Ukiitazama ile entire value chain, sisi tunaishia kwenye hatua ya kwanza ama ya pili. Hatua zingine zote tunazipeleka nje. Kwa hiyo huu ndio mjadala ambao tumekuwa nao kama wazalishaji wa kahawa Afrika. Kwa hiyo Tanzania ita host huu mkutano mwaka huu, lakini katika makubaliano tuliyokubaliana na EACO safari hii, Tanzania imetoa eneo katika kituo chetu cha utafiti cha kahawa cha TACRI kama kianzishwe kituo kikubwa cha utafiti cha kahawa kwa ajili ya Afrika. Hii tumeshakubaliana na EACO, lakini vile vile hapa Dodoma kitaanzishwa kituo, kitakuwa ni Center of Excellence ya Coffee ambayo EACO itashirikiana na serikali ya Tanzania kukianzisha, ambacho kitatumika kama ni training center ya the entire business value au value yote, ule mnyororo wa thamani wa zao la kahawa. Tumeanza hatua ndogo ndogo kama serikali kwa ajili ya kuwapa vijana vituktuk vile. Mmeviona kuna kimoja nadhani kiko nje pale, mnaweza mkakiona waandishi. Kama serikali tunawapatia vijana, wanachukua kahawa ambayo imeshakuwa processed, na ikisha kuwa processed kama hii, wenyewe wanauza kahawa mitaani kwa kutumia zile three wheel, ikiwa ni sehemu ya program ya BBT. Coffee consumption inaongezeka na culture ya matumizi ya kahawa yanaongezeka kwa sababu ya mabadiliko ya tabia za binadamu na mazingira ya kazi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunataka kuteka advantage kama continent, na kituo hiki kitakachowekwa na mkurugenzi mkuu wa utafiti yuko hapa wa EACO, kituo hiki ambacho kitawekwa TACRI kitahudumia bara la Afrika kwenye uzalishaji wa miche na kufanya utafiti wa zao la kahawa. Lakini na sisi kama nchi tuta benefit kwa sababu utaalamu utakuwa umefanyaje? Umekuja wapi? Kwetu. Hatuitazami kahawa kama crop ya Tanzania. Tunaitazama kahawa kama global commodity. Na ni moja ya bidhaa ambayo inapita mikono mingi kuweza kufikia mlaji siku ya mwisho. Kwa nitaka niwapeni hii taarifa. Event hii ya kwetu safari hii itakuwa more private sector driven. Tuta involve sekta binafsi sana.
Tunataka wafanyabiashara wa kahawa duniani wakutane na wazalishaji wa kahawa wa Afrika. Hiyo namba moja. Lakini la pili, tumeamua kama nchi kuhost hii event na kutaka kuwafanya Watanzania waelewe thamani iliyopo kwenye zao la kahawa na uhitaji uliopo kwenye zao la kahawa. Mfano, sisi sasa hivi ukiangalia hii Tancaf, hii ni instant coffee. Africaf, bado uongezaji wa thamani na matumizi yetu ya kahawa ni madogo kama nchi. Lakini huwezi kuwaambia watu wawekeze kwenye eneo ambalo hawalifahamu. Na kwa kuwa hawalifahamu, hawawezi kuja kuweka fedha zao. Kwa hili ni jambo la kwanza. Kwa sisi kama nchi tutarajie, tunapozungumzia tunahitaji uwekezaji. Na mara nyingi sisi Wizara ya Kilimo tumekuwa tukisema sana kwamba sekta ya kilimo ni private sector driven. Hakuna shamba la serikali linalozalisha kwa ajili ya sisi kutumia. Shamba la serikali la kahawa hakuna, kwamba shamba hili ni la serikali la kuzalisha kahawa ambayo ikauzwe nje. Yote ni ya watu binafsi. Sasa tunataka kuijengea sekta binafsi ya kwenye kahawa kwamba umefika wakati wa kuanza kuongeza thamani kahawa, na serikali ya Tanzania na zingine zote za Afrika sasa hivi mjadala ni kupunguza import bill ya made coffee, badala ya kuagiza kahawa iliyotengenezwa nje kuja kuliwa ndani. Ni wakati umefika wa kutumia miundombinu tulionayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani kahawa yetu, na fursa hiyo ipo na serikali itawalinda. Lakini la pili, tunataka ku unlock hii sekta iwe ni moja kati ya sekta muhimu ya ajira kwa vijana. Vijana hawawezi kwenda kwenye sekta yoyote kama hawaoni mzigo. Umenielewa lakini? Kwa hiyo tunataka kuwaonyesha kwamba hii ni biashara yenye thamani ya dola bilioni 500 duniani. Afrika inapata dola bilioni 2.5. Na katika bilioni 2.5 Tanzania tunapata dola milioni 200 na kidogo, ambayo ni sawasawa na 10% ya bilioni 2.5. Sawa? Sasa serikali imeamua sasa kuweka nguvu kwenye uzalishaji wa kahawa. Lakini sio uzalishaji wa shambani. Tumeanza kutoa vifaa kwa ajili ya kuwapa vijana kufanya value addition, kuuza kahawa as a final product. Kwa hiyo hii ni process. Hata Mungu alivyokuwa analeta uokovu alituma mitume. Si ndio jamani? Alileta Qurani na Biblia kuwafundisha watu. Kwa hiyo hamwezi kutaraji muujiza wa kubadilisha sekta kama hamuiambii umma fursa zilizopo kwenye sekta. That's a meaning. We want to bring everyone who is a stakeholder in coffee sector to Dar es Salaam and understand there is an opportunity and there is a chance for them to do business from Dar es Salaam.
Na mwingine mwenye maswali kabla tuja launch?
Tumemaliza eh? Asanteni sana. Haya, na kuna swali?
Samahani waziri, naitwa Ezekiel tokea ITV.
Ndio. Ndio.
Nitaka ufafanuzi kidogo kuhusu kile kituo cha utafiti wa kahawa cha Dodoma.
Sio cha Dodoma. Ni hivi. Tumewaomba wenzetu wa EACO kwamba sisi Tanzania tuko tayari kushirikiana nao. Makao makuu ya EACO yako Ivory Coast. Sawa? Makao makuu ya EACO yako wapi? Ivory Coast. Sasa tulivyokaa nao na kuongea nao kwa ajili ya sisi kuhost hii event, lakini niliwaomba, na huu mjadala ulianzia Nairobi, nikawaambia kwamba Tanzania tuko tayari kushirikiana na EACO, tuanzishe kituo kikubwa cha utafiti cha kahawa na uendelezaji wa zao la kahawa, Center of Excellency and Research Center for Africa, iwe wapi? Tanzania. Wamekubali. Na kituo hiko cha utafiti kwa ajili ya zao la kahawa kwa Afrika kitakuwa kwenye kituo chetu cha utafiti cha TACRI ambacho kipo Kilimanjaro. Lakini watakuwa na senta zingine Mbozi, senta ingine itakuwepo Kagera, kwa sababu Kagera kuna Robusta, Southern Highland tuna Arabica na Kilimanjaro tuna Arabica. Sasa kituo hiki cha utafiti cha Afrika cha zao la kahawa kitakuwa Tanzania. Lakini jambo la pili ambalo tuliongea na EACO ni kuanzishwa kwa Center of Excellence kwa ajili ya training. Sijui tumeelewana, ambayo hiyo Center of Excellence ya training tutaiweka Dodoma, ambayo itatumika kwa sababu sasa hivi hawa wanaokaanga kahawa, wanaofanya nini, wanaoongeza thamani, they need to be trained. Kwa hiyo tumekubaliana na EACO tutaweka hicho kituo Center of Excellence itakuwa wapi? Dodoma, ambayo kila mtu anaweza kuja kujifunza, lakini sisi tunataka tuone. Kwa hiyo hayo ndio mawili ambayo nataka yaeleweke.